Shamae, Shamae. Au-delà du fait kokomisinga mwana na yo e, opesi makoki ekobatela alliance na biso, obosanisinga banaufrage passé.
Pokea, pokea.
Lehuse gloria.
Watu wako wanapokea, watu wanapokea na wengine wanafunguliwa.
E tu terrible le gloria. Baruch le mahaskota.
Watu wanapokea, watu wanafunguliwa, watu wanapokea.
Rabo sekete.
Je ne saurais me retenir. Tu ne dépends pas de ce que le monde pense. Aujourd'hui, ténèbres, tu as fait jaillir ta lumière. Okomi eyano ata na mituna oyo natuni nanu te. Matondo mingi Yesu na nga. Matondo mingi Yesu e. Napeso nini Yesu na nga. Matondo na yo. Tosakijila mfumu wanyi weye. Tosakijila.
Mstari wake wa 17, Bwana akamwambia Adamu, kwa sababu ulisikia sauti ya mke wako na ukala yale niliyokuagiza usile, basi hizi laana zitakufuata. Katika pigo zote Adamu alipata, moja mbaya zaidi ni kifo, kwani Bwana akamnyang'anya uzima wa milele. Akamwambia, ulitwaliwa mavumbini na utarudi mavumbini. Nilijaribu kufanya mfano hapa, wale ambao walikuwa hapa jana wasogee, tuliofanya nao mfano wasogee. Ni hivi tumefanya jana. Hapa ndiko nyoka alikuwa. Na wakati Mungu aliwaita wote, wakakuja wote wana. Bwana akaanza kuuliza, mwanamke umefanya nini? Mwanamke akasimama akamwambia Bwana, nyoka amenidanganya na nikatwaa nikakula. Bwana akasimamisha Adamu, akamuuliza Adamu. Adamu hakusema nyoka. Adamu akamwambia Bwana, mwanamke uliyenipatia ni yeye ameniletea na nikakula. Huyu anasingizia nyoka na huyu naye anakamata anasingizia mwanamke. Lakini sikiliza, nikasema hivi, mateso yote ya mtu kuko kwenye natoka. Ya huyu imetoka kwa nyoka na ya huyu inatoka kwa mwanamke. Adamu ameishi miaka bustani ya Eden, hakuna siku alikosea Mungu. Lakini jamaa ndio kitu ya kwanza ya kutenga mtu na Mungu. Ndakupa mashairi utashangaa. Labda hutakuwa na bahati nirudilie yote jinsi nilisema. Basi Mungu akasimama, akapiga nyoka, akapiga mwanamke, kisha akapiga mwanaume. Maana yake hata kama mnasingiziana, lakini kila mtu atachukua mzigo wake.
Hata kama unasema juu ya huyu, nikasema kujieleza sana katika kushindwa haiwezi kufanya unaweza. Ukishashindwa tu unashindwa. Kitu moja inaweza corriger langage ya échec ni réussite tu. Wewe umeshakosea Mungu. Kitu moja itafanya unapendwa na Mungu ni kurudia kwa Mungu tu. Wewe hauna heshima kwa sababu hauna pesa. Hata ujilombee heshima mkifaransa haitakuya. Tafuta pesa. Bwana akapiga wote. Niulizie jirani yako, mateso yako imetokea wapi? Mtu mmoja aseme amen. Kuko fasi kwenye ile kutokuolewa ilitokeaka. Kuko fasi kwenye ile kutokuzaa imetokea. Kuko fasi ile kutokupata kazi ya heshima imetokea. Kuko fasi kwenye ile kutokuokoka imetokea. Kuko fasi. Kila fasi unafika unafukuzwa. Ni mnashidanganya, oh no, mimi nimeshabatizwa, niliokokaka mnaona nde, laana haina kazi kwa acha mizaa. Adamu njo matière première ya Mungu. Adamu njo wa kwanza mwenye Mungu anatengeneza, lakini familia inamtosha mbustani. Njo mwenye Mungu anasema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Sisi wengine tumesema tumeumbwa, lakini kiukweli tumezaliwa. Adamu ametengenezwa, lakini jamaa Bwana akaleta hizi pigo zibaya sana. Hii utazaa kwa uchungu. Naweka uadui kati ya uzao wako na nyoka. Utaponda kichwa cha nyoka uzao wako, nao atakula kisigino chake. Haina shida. Hata kama wanazaa kwa uchungu, lakini wanazaa. Ina maana mbele mwanamke alikuwa na uwezo ya kuzaa bila uchungu. Lakini Eva akaleta uchungu kwa kila mwanamke wa dunia, na mwenye kukuaka pale mpaka leo anazaa kwa uchungu. Ilianzia kwa mtu mmoja tu. Byenye uko nafanya saizi bitakamata kizazi ambao haujui, na itakuwa shida. Biblia yangu inasema akaenda hapa, akamwambia wewe kuja, kwa sababu ulisikia sauti ya mke wako. Manake asingesikia, kwa sababu alikuwa ameshasikia sauti ya Mungu wa mbinguni. Sasa sauti ya mke wake asingesikia. Sauti yote ya kukusepare na Mungu sisikii, kwa sababu ulisikia sauti ya mke wako na ukakula. Sikiliza, cha kwanza utakula kwa jasho. Cha kufuata, wewe ulitoka mavumbini na utarudi wapi? Mavumbini. Iko neno mbaya hii. Nimewaambia jana, hakuna kitu mbaya duniani kama kifo. Heri uitwe maskini lakini bado uko mzima. Kifo ndio inatupotezea wapendwa ambao bado tuliwahitaji lakini kawabeba. Kifo ndio imetupotezea mashujaa wa nyimbo na wa injili, kifo ikawabeba. Imeanzishwa na kamutu kamoya. Aka kabwana kalisikiaka sauti ya bibi yake, na ile kusikia sauti ya bibi yake ndio pale dunia yote inaonja mauti. Panafanya mzaa na laana ya familia. Familia moya ya bibi na bwana ndio iliangamiza familia imanite yote, dunia yote.
Simama. Huyu anaitwa Abeli. Sema Abeli. Hapa sema nyoka, Eva, Adam, Abeli. Huyu anasema kufa utakufa. Hii neno ngumu sana. Lakini kuliko yeye akufe, mwenye anaanza kufa innocent. Kumbuka nimekuambia ni yule mwenye anapendaka afanye effort ya kutokufanana mikoshi ya familia, njo mwenye vita yote na angukiaka. Bwana akamaliza akawaambia, mimi nabafukuza mwende mwende sana, bafukuza mbustani ya Edeni, nyoka anabaki, tunda yenye walikula ile muti inabaki. Kuko mwenye anaweza kutosha kwenye neema yako iko, lakini yeye hatatoka. Kizazi ya nyoka anabaki. Wakati yao anaenda, njoo nikasema wakazaa humanite, wakazaa ulimwengu, mimi na wewe. Bwana akaona Eva alikosa, Adamu akakosa, humanite, ulimwengu imekosa nini? Njoo akaandika kitu nimesema jana, kwa maana Bwana alivyopenda ulimwengu. Akaona hapa ni wainosa hapa, hata akamtoa mwana wake. Na nikasema kitu ya kwanza ilikufa mbustani ni nyama, na ikukuwa parazar, kwa maana ni nyama ndio ilituma mwanadamu anaingia ndani ya zambi, ikaomba tena Mungu achinje kondoo. Ni ile ile familia ya manyama. Nikasema mwenye leta malere yako atatangulia kufa mbele yako wewe. Kwa sababu ni ile ile jamaa. Eske niko naeleweka vizuri? Nani mwenye angeokoa mwanadamu? Mkae pale. Vile vile mlikuwa nakaa. Ikaomba mwenye atakuwa na forme yote. Ya kwanza Kristo akakubali kuzaliwa kama nyama iliyoleta zambi. Ndio maana Yohana akamuita mwana kondoo wa Mungu aondoae zambi. Manake ni mwenye aliletaka zambi ndio anaweza ondoa zambi. Vile vile nyama ililetaka zambi, sasa yeye ni kondoo anakuja ili aondoe zambi. Akajua nisha kuwa kondoo, lakini nitafute mwanamke ambaye ni njia ya zambi ili nizaliwe ndani yake awe tena njia ya wokovu. Ule ule mwanamke alikuwa njia ya laana, akakuwa njia ya baraka dunia mzima. Kutoka hapa akaenda itwa mwana wa Adamu. Manake laana yote ilikuwa mkizazi ya Adamu, Kristo ameiondoa. Njoo akasema tukipenda kupona tuingie ndani yake, tuzaliwe mara ya pili. Manake ile laana ya jamaa yetu ikuwe nile essence fait. Na kuna mtu mwenye naissance yake itaanza magharibi ya leo, njoo utazaliwa na baraka itakuwa ndani yako. Mtu mmoja aseme amen. Mwikale pale. Hapa leo nina mistari mikubwa. Kamata andiko Mwanzo 25 mstari wa 20. Inasema nini? Genèse chapitre 25 verset 20. Abraham engendra Isaac. Isaac était âgé de 40 ans quand il prit pour femme Rebecca, fille de Bethuel, l'Araméenne, de Padan Aram, et sœur de Laban l'Araméenne. Hapa ndio niko na mistari fulani ambayo nataka tuitafsiri kwa magharibi ya leo. Andika hivi. Nilisema kuna aina ngapi ya jamaa? Kuna aina nne ya jamaa. Msogee. Waine kwe. Bwana akusaidie kufuata hapa. Jamaa ya kwanza ni ile ambayo umetokea.
Kule kubatate, kuwajukuu, kule kwenye hauna historia yote, lakini njoo kwenye ulitokea. Jamaa ya pili haiko njoo kwenye wewe ulitokea, lakini njoo yenye wewe unatengeneza. Unaoa na unaolewa. Fie moja kwe. Fie tu mwenye anajiheshimia. Kuya. Kama unajiheshimia. Hapa kuna vitu vikubwa sana. Sogea. Yeye anakuwa mbele ya huyu. Niteke masikio. Familia ya kwanza, nimerudilia vizuri, ni ile yenye umetokea. Kama ni ya kabila gani, si yenye unataka. Huku njoo kwenye unatoka. Ikala. Wewe ikala. Familia ya pili haiko njoo kwenye unatokea, lakini njoo yenye wewe unatengeneza. Na hautaitengeneza wewe peke, utaenda itengeneza na mwingine mwenye anatokea mwingine jamaa. Sasa mara mingi mwa hii mafundisho, mtu mwenye anatoka mjamaa ya laana mbaya iko rare apate mtu wa jamaa nzuri, kwa maana vilindi vinaitaka vingine vilindi. Pale ndio kuko shida. Bwana yako anatoka mjamaa ya bulozi ya kutambikia miungu, na wewe unakia shangala batate yako ile historia iko. Sasa mnaweza jikaza, mnakutanana pamoja, mnakia tengeneza jamaa yenye kuko kwanza miungu ya huku kwenye ulitokea, tena huyu anakia na zingine zake za mupya, njo munyumba mnanuka laana. Sogelea ndugu yako. Jamaa ya tatu haiko yenye nyie munatengeneza, lakini watoto ambao muliowazaa wakazaa wajukuu. Wapendwa, kama Mungu anaweza leta hii somo, maana yake kuna mtu anapenda afunguliwe. Na imani niliyo nayo ni kwamba hautatoka leo na hujaona ufungulivu wa Bwana. Sasa angalia, ba victime ya nguvu sana mwa hii vitu ni hawa. Aba ndio wanakuwa na shida ya hatari. Sasa aba wanachangana. Ndio ukiona mtu ni meti wala metisi, ni example. Anakuwaka na pepo za kila aina. Kwa sababu yake haiko tu ya makartier, mais ni ya mapei. Jua ikale mundoa stable ni kazi. Anaweza kuwa alishazeeka, lakini kuna laana za makontina ziko na mkokota. Mateso ya mtu inaanzia wapi? Inaanzia kwenye alitoka. Lakini kwenye mateso ya mtu inakomalia ni wakati unakutana na mwingine mwenye misingi yake ni ya mubaya sana, njo maisha yako itakuwa kulia na kusaga meno. Shetani anaweza bachia mubatiziwe na mkuwe na macheo mkanisa na mwanze rukaruka na pendo, lakini anawaficha hii, hamtajua kinachoendelea, kwa sababu familia ya ine nilisema njoo inaitwa society. Kwa Kiingereza wanasema ile societe inaitwa jamii. Hii njoo vile mko pale, unaishi na mtu mkartier, unaishi na mtu muinchi, unaishi na mtu mkanisa, ile inakuwa jamii. Hata kama haiko wa kabila yako, vile tu mnakaa naye anakuwa jamii. Sasa Hautakuwaka mzuri msosiete wakati unatoka huku fasi ya kuoza. Hautakuwaka mzuri. Hautakuwaka mzuri. Mpaka leo kila mtu anachukiaka nyoka juu ya kanyoka kamoya kikalifahadi gafe huko. Hata ushajazwa hapa, nyoka tu ikitupiwa chini pale, na utaona kwa sababu huyu mwanamke that is very deep. Huyu alifanya burafiki na nyoka, bakajikaza baangushe imanite yote, mwanamke na nyoka. Bwana akasema naweka uadui katikati yako na uzao wa mwanamke. Mtafsiri ingine, hata kama nyinyi mlifanya burafiki juu ya kuharibisha wengine, mimi Mungu naweka uadui. Kila amitie ya kudetruire watu wengine inaishiaka kuwa uadui ya hatari sana. Oh, labda sieleweka fasi niko naenda. Sasa hapa wanasema we mwanamke na nyoka naweka uadui, lakini uangalie mbele kukuwa urafiki ya mwanamke na nyoka, kulikuwa urafiki ya nyoka na muti, kwa sababu ni hapa tunda ilitoka. Ndio maana kenye kinauaka nyoka haiko kitu kingine, ni fimbo. Bwana akaweka uadui pia kati ya nyoka. Mungu ataweka uadui kati ya maadui yako ambao wako nafanya vikao kontre weye, watamalizana. Mtu mmoja yuko hapa aseme amen. Ndio maana mbele uowe wala uolewe, jua kwanza kwenye unatoka. Ukishajua kwenye unatoka, jiangaje na mwenye unajua naye kwenye anatoka. Usipojua hii, mtaregrete. Mnaweza laumu Mungu, mnalaumu kanisa, kumbe uchawi ya kwenu. Objectif kubwa ya laana ya familia ni kukutosha kwenye baraka yako iko bustani ya Edeni, kukutenga na Mungu. Mpaka akasema Yesu, adui ya mtu atakuwa wa nyumba yake. Niko naeleweka au sieleweke vizuri? Shika mwenzako mwambie usiache Mungu kwa ajili ya kitu, lakini uache kitu kwa ajili ya Mungu. I repeat, nikwambie kitu kimoja. Mtu yeyote asikutenge na maisha ya kumuomba Bwana, maisha ya kusikia sauti ya Bwana. Mtu yeyote asikutenge. Adamu ile laana inamfanya akimbie bustani, aliachia nani? Ile ndio laana ya jamaa. Aliachia nani? Sasa wewe ulibatizwa juzi ku Methodist, kama ku 8e, kama ku 9e, kama ku Jehovah Nisi. Ukishajua ubili huko na français alafu napiga kifua nishafunguliwa. Mais tukiona maisha yako uko mumakala ya kiroho na unajifanya malogike logique, unaona neno inasema, neno yenye haikuonekane yako haiko neno. Mtu atajua kweli na kweli itamuweka huru. Kama jamaa iliweza angusha matière première ya Mungu Adamu, wewe uko nani? Wewe uko nani? Okay. Nye mrudie tubakie na hapa. Mrudie tuko na nyie hapa. Nye mtutokea hapa. Sikia fasi mimi nasoma. Sema Abrahamu. Sema Sara. Eske mnajua kwamba baba yake na Abrahamu ni mlozi? Amuyo wake vile. Baba yake na Abrahamu jina yake Tera ni mchawi wa ajabu. Mungu akaona huyu siwezi mwambia omba mule mnyumba yenu. Juu Mungu alijua Hana dimension ya priere kushinda bulozi ya Tera. Njo Bwana akamwambia toka. Kuna ingine vita yenye usingoengoe unatoka mwayo mbele ya wakati. Hautaiweza. Abrahamu, toka mjamaa ya? Toka mjamaa yako, toka mnyumba ya baba yako, paka uende kwenda kuonesha. Vingine haiko omba, vingine ni kutoka. Kuko makartier zenye ukibakia hautabarikiwaka. Toka mwa ile quartier uende mwingine neema ya kipekee. Oh, niko na urafiki, niko na maombea, mtoki. Bwana alijua Abraham hataweza bulozi yenye yuko mnyumba ya Tera, hataweza. Neno yenye atafanya Abraham atatoka. Kamata mkono ya Sara. Bakatoka na Sara. Kutoka na Sara, kumbe buchawi ilishaacha maefe mutumbu ya Sara. Sara hata zalaka. Sara anazeeka. Na ukisoma Biblia utaona njo mwanamke wa kwanza kuwa tasa. Huyu Sara. Hakuna kuzaa. Na Mungu akuumbaka tasa, iko sana nikwambie, Mungu akuumbaka mtu jua kwa maskini. Mungu akuumbaka mtu maisha ya kuzaraulika. Ni shida ya majamaa kule kwetu tunatoka kule njo kwenye butasa iko. Kule njo maskini. Kuko tuka mtu kaisha kukandikia manake na kanaulizaka habari, alishaolewa. Ase hapana, se okay anakoma. Alishajenga, se hapana. Hii semene atapata contraire ya information yake. Bwana atamfanyizia tofauti ya mawazo yake. Mtu mmoja aseme amen kama uko na imani. Atauliza habari na jibu itakuwa tofauti mpaka hata lala. Aba wanapata shida za hatari. Kwa neema ya Mungu, mzee anafikia pia kuzala Isaka na alisha produire matière moya raccourci. Njoo Ismaeli. Inafikia wakati Sara anakufa, Isaka anabakia mzima. Rudia pale nafasi yako. Isaka anabakia mzima. Tena laana inapeleka Isaka naye aende oa Rebeka. Rebeka naye ni wa jamaa ya Labani. Labani mulozi kushinda baba yake na Abrahamu. Labda kuna mtu kunanisikiliza hapa. Manake bulozi ya huku inakokota ya huku. Ndio shida mko na. Kwenu mko na shida ya ndoa na kwabo bwana yako navo. Kwenu kuna shida ya umaskini na kule fasi nako kuna shida ya umaskini. Sasa vilindi vinakokota vingine vilindi. Ukishauria mwenzako iko distrait, mna malojike logique, aiwe kama mko mumitego ya Ibilisi. Anakokota tena huyu mwana, msogee Isaka na Rebeka. Nao wanaishi mndoa, mtoto atoke. Histoire inafanya nini? Ulishaona mtu yuko na franga unamwadmire. Anaenda Dubai. Ile unaona ni mayani, tafuta mashina. Tafuta kuona huyu anatoka wapi. Kwa sababu usipojua anapotoka atakuzuia usielekee unapoelekea. Utakwama. Wanaanza ishi vizuri, wanaishi vizuri. Bible yangu inasema vizuri kwamba huyu anakosa mtoto, lakini Isaka akamwombea. Na wakati Isaka anamwombea, basi kwa neema akachukua ujauzito. Mwanamke akasikia uchungu ya hatari. Aseme ndani ya tumbo yake mulikuwa vita.
Ile ni alama ya kwanza ambayo tutaandika leo. Watu wote wenye wako kumisingi ya laana ya jamaa hawapatanake kutoka mtumbu ya wazazi yao. Bubebe, butoto bunaanza pigana, bunaanzia wapi? Ujiulize ile vita ilikuwa kaje? Mtumbu ya Rebeka. Ndio maana mnaona mnaweza kuwa na mtu wa maana mjamaa, lakini asaidi yake mtu na hangaiki yake mtu. Na mmoja akipata mjamaa, bandugu yake yote wanafanya yote bamrudishe nyuma. Sasa niinue mkono wangu juu niseme, yeyote Mungu atamuinua Jehova Nisi, jamaa haitamrudisha nyuma. Nani iko na imani angeleta amen zaidi ya mwenzake? Yeyote Bwana atamuinua kwenye hii madhabahu, familia yake haitamrudisha nyuma katika jina la Yesu. Geukia voisin umwambie fanya yote usirudie kwenye ulitokaka. Kama ni bumasikini njoo ulitokaka ndani, usirudi yake. Kama ni mikoshi ulitoka ndani, usirudi yake. Makanisa yanacheza na mambo kama haya, kumbe hapa ndiko watu maisha na kufia. Utaona mtu hata mkanisa haeleweke, kumbe ni kule mtamumetrizea. Mkosa adabu. Sasa akifika kanisani itakuwa namna gani? Kule. Sasa shetani anapoona hapendi mfunguliwe, anawaletea mahubiri baraka. Baraka, mpokee kontaki. Kontaki na huko na Lukamba. Mpokee mariage. Mariage na huko na Lukamba. Yesu alijua krizi ya dunia yote ni kweli. Ndio maana akasema siku mtayua kweli, ndio siku mtakuwa huru. Haiko kusema kwamba itachukua miaka. Hata leo ukijua kweli na uhuru yako inaanza leo. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Wanakuita wewe ndio usikie neno la Bwana, unadharau. Kumbe kadiri wenzenu wako wanakuja, kamba ziko nafunguliwa usiku na mchana. Jiulize juu ya nini amupendanake mjamaa. Na mkipendana manake ni mkachupa. Manake ni kukilio au ni kumariage. Me hakuna mwenye anaweza saidia mwingine. Hii inaonesha ile laana. Jambo la hatari, huyu mama ni umoja, Bwana ni umoja. Aseme mtumbu yako muko mataifa mbili. Manake hata wanazaliwa mtumbu mmoja lakini haiko kabila moja. Munaishi na ukabila mjamaa yenu or ni ndugu yako. Munabaguana mtu wa damu yako kwa sababu misingi mliotokea ni ya shida. Unaweza sikia ndugu yako anasaidia watu wengine lakini wewe hakusaidia yake. Wewe ndio adui wa kwanza. Ndio maana unaona katika uchawi ni ndugu yako wa damu, lakini yeye ndio anakufanyiziaka njama za uchawi, anapeleka mafoto yako wapi, anakata nywele yako wapi, umemtendea mema anakurudishia mabaya. Mimi nimesimama magharibi ya leo kurudisha uchawi kwa mchawi imurujilie. Ule mwenye iko anafunga familia yao irudie kule kule katika. Niko naeleweka sieleweki? Hebu sikia, niache Isaka napanda ngazi ingine, naenda kwa mtu anaitwa Yakobo. Yakobo naye anaenda oa mtoto wa Labani, jina yake Rachel. Labani mulozi. Banaingia mundoa, unasoma Biblia, Rachel atoshe mtoto. Est-ce que Unaona kama vitu iko na ile ile historia ya Abrahamu inarudia kwa Isaka, ile ile ya Isaka inarudia kwa nani? Kwa Yakobo. Mungu ni mkubwa. Quatrième generation, kizazi cha nne haiko tena ya Yakobo, lakini kizazi cha nne inakuwa ya Yusufu. Na Bwana anaangalia Yusufu, ukibakia hapa ile historia itarudia tu. Kumbe ndugu zako wakuchukie, ukimbilie Misri kule, wende ukate ile historia. Niko naona kizazi ya Yusufu magharibi ya leo, wewe utaanza historia yako na Bwana, kwa sababu wewe ni quatrième generation. Kizazi cha nne mara mingi Mungu anaitoshaka mwa ile kikundi. Ndio maana utaona 40 jours yote ilikuwa wakati ya ukombozi. Miaka 400 ni wakati ya ukombozi. Oro mimi na wewe tuko mkizazi ya nne, lazima ufungulivu ikuwe kwenye maisha yetu na historia ianze. Niko naeleweka sieleweke? Ile kizazi ya Yusufu ndio kizazi ya Lazaro. Hata nikikufa siku ya ine ikienea, kaburi sitakaa mkaburi, ndatoka mkaburi ili nisifanane waliotangulia. Ninachokataa magharibi ya leo, hautafanana waliotangulia mjamaa yako, kwa sababu wewe ni kizazi cha ine. Weka fanya mkono. Sema sitawafanana. Haiko kwa ile sauti. Sema sitawafanana. Hata nilizaliwa nao sitawafanana. Hata nilitoka mjamaa yao sitawafanana. Mimi ni Joseph. Mimi ni Joseph. Mimi ndio njia ya ukombozi wao. Sitawafanana, lakini wao watanifanana. Est-ce qu'il y a des Joseph parmi nous ce soir? Il y a des Joséphines parmi nous ce soir. Pouvez-vous acclamer ton Dieu très fort? Mtu mmoja aseme amen. Kaa sasa nikupe vitu
Yes.
vile ambavyo vitakubariki. Bado nilikuwa kwenye historia.
Mm.
Ile laana ya jamaa yako inakukokoteaka wa kukufanana.
Mm.
Nitamfanyizia msaidizi anaye fanana naye. Na wakati utaanza maombi, unataka toka mbenye vinamfungaka, njo uadui inaanza. Pale ndio shida inaanza.
Hmm.
Utaona tu ulikuwaka na babwana banamke ba mzuri, me ulikutana naka wapi? Na ile shurukutu.
Eh.
Unakaa unajiuliza, unajua kuna watu wengine wenye hata mundoto hautapendaka ubalote tena mkichwa yao.
Vraiment.
Unaanza regrete, aliniiwaka juu ya nini?
Mm.
Sasa hii mwaka Mungu atakuconnect na mwenye hautaregretaka maisha yako.
Yes.
Unajiuliza.
Aha. Mm.
Kuko banamuke wanaendaka umabare wanarudia shatoka meno na bwanake anamnyorosha.
Mm.
Anaenda mpombe anarudia. Mimi ukienda kukanisa kuomba, buadui inaanza. Haiko yeye, kuna roho ya jamaa.
Yesu.
Ile ni shida sana.
Shida sana.
Ukipata mtu anaomba na wewe
Mm.
na anakuelewa, neema.
Vraiment.
Mwenye mtakuwa mnaulizana naye, sheri tungali tunafungwa wapi?
Vraiment.
Tuangalie, tuangalie. Amutaki vyenye vilibapiga vipige kizazi yenye itakuya.
Yes. Come on, Papa.
Amutaki kifo yenu iguse wakina Abeli.
Yes.
Kuna wakati jamaa inakuchukiaka saa Yusufu juu kiroho Mungu anapenda akutenge nao akupeleke mwingine niveau ya juu sana.
Mm. Ah.
Usirepare na Ruben, usirepare na Juda. Sépare-toi avec les Ruben. Kule kwenye utaenda Bwana atakupatia historia yako ya hatari.
Yes. Oh yes. Ah.
Papa Feli, kupendewa na mtu haiko eforo yako.
Woo. Ah. Mm-mm.
Kupendewa na mtu ni kupenda ya mtu.
Yes.
Kama hapendi hata ukue mwema namna gani hata kupendaka. Kwa hiyo mtu mwenye hakupendi achana naye haraka.
Jamais. Hey.
We jiunge na neema ya Goligota.
Aha. Ah.
Shinjo ba Joseph tunapata maisha kwenye hakuna familia.
Ndio. Mm. This is the point.
Mmoja kwa hapa aseme amen.
Amen.
Unaenda kaanza generation yako ya mpya ya Efraimu na Manase.
Yes. Mm.
Kule ndio unaendaka kule. Mungu aanze historia na wewe magharibi ya leo.
Amen.
Une nouvelle histoire.
Yes. Historia mpya.
Na ni wale tu waliponyoka ile mikoshi, wa kwanza anaitwa Yusufu na wa kufuata anaitwa Musa.
Mm. Yes.
Hakuoa mtu wa familia yake.
Mm-mm.
Na ni mashujaa wawili.
Amen.
Mmoja ameleta Israeli Misri na mwingine akatosha Israeli Misri. Kwa sababu maisha yao haifanani na ya jamaa.
Yes. Uh-huh.
Nakuombea Mungu magharibi ya leo.
Mm.
Wao wataabudu miungu, wao wataabudu Jehova Nisi.
Yes.
Wao watakufa mapema, wao utawazika mbele ya wakati.
Aha.
Mtu iko ndani ya Kristo hawezi shindwa. Kwa maana ndani ya Kristo maisha inageuka mapya.
Jamais.
Njo Biblia inasema ya kale, ya kale inapita, maana yake ile zambi ya pase, ile laana ya jamaa, ile mikoshi yako yote, yote imepita, mambo yote imekuwa.
Yes. Yamepita. Ah. Ah. Mapya. Yes. Ooh.
Wewe unalipa $100 mtoto asome, unafanya vyema, lakini ungemlipia gharama ya ufungulivu,
Ah. Yes. Mm.
ungemshindiria kwa ufungulivu. Hata akisoma shule namna gani na ile laana iko juu yake, ni mwiba kwa maisha yenu na mtatoka jasho.
Sana. Hilo ni kweli. Mm.
Mungu unanisikia vizuri?
Ndiyo papa.
Unataka ingia kwenye neema, kwenye baraka, unataka pata kazi ya heshima, unashtuka tu laana inakubadilishia historia. Mpaka unasema sasa nilifanyaka nini mwa hii dunia?
Oh Yesu. Mm.
Kwa njia ya mtu mmoja Adamu laana imeingia ya mauti.
Mm.
Lakini kwa njia ya mtu mmoja Adamu wa pili Kristo, uzima umeingia.
Yes. Oh yes.
Sasa kwa njia yako na weye umaskini itatoka mjamaa yako.
Aha. Yes. Amen.
Nasema kwa njia yako na weye kuko mlozi mwenye hata evre mjamaa yako tena, hata opere mjamaa yako tena.
Amen.
Nachukua upanga wa kiroho kwenye mikono yangu.
Come on.
Kila mlozi mwenye iko nafanya njama mjamaa yako, ile upanga ya kiroho ikate kichwa yake na asifaulu tena ndani ya jamaa katika
Yes. Yes. Jina la Yesu. Yes.
shetani ama laana haiwezi ogopa elevation,
Jamais.
haiwezi ogopa ndoa, haiwezi ogopa opportunity.
Mm-mm. Mm-mm.
Laana inaweza permettre uinuliwe sana juu siku utaanguka uanzie mapua.
Ionekane. Mm. Hmm.
Deception célibataire hailumake sa divorce wa 20 ans.
Yesu.
Crise ya maskini na crise ya mtu alikuwa analugusa yako haifananake sawa. Mwenye aligusa franga akipata crise machafu na kwaka saa mwenye yuko naendesha na yuko nashikuna mkichwa. Anasema nchi inaharibika, kumbe jamaa yake. Bwana akikufungua macho ya kiroho uone gisi unaanza historia ya mpya na Bwana mwa hii juma, utaona kuna mikoshi ina aora broshaka, kuna laana inaacha jamaa yako.
Yes.
Wewe unaenda angalia watoto wenye utaza. Ndio maana ukishaokoka usikubali zile mavakanse zenye ziko exagere, batoto yako waende tena kule kwa shangaa miezi 6. Kuwa na hekima, usiwarudishe kwenye misingi bila kujua.
Yes, Papa.
Ni walio wa roho wanaweza elewa mambo ya roho. Wangapi wako na besoin ya deliverance magharibi yale? Hata mimi naweka mikono yote.
Ndio.
Bwana anzie kwangu, kisha aende kwako, na afungue kila mwenye yuko na tusikilize.
Tunahitaji ufungulivu. Amen. Amen. Yeah.
Naogopa nisiende mbali nisifungwe,
Avance, papa.
kwa sababu siko tayari kwenda jela. Lakini hata hii nchi naomba ufungulivu. Mtu mmoja yuko hapa alete amena ya kuombea mchungaji. Yeyote aliyefungwa katika laana, unaweza tamanika na watu wengine, lakini vile vitu anavyovitamani havikusaidii. Kongo ndio inatamanika dunia nzima, lakini utajiri ya Kongo haitusaidii.
Laana.
Unapita huko na dunda, oh, dada na kwaka bele, ona tai. Kumbe tai yako ni mizigo kuwepeki, haikusaidii.
Eh. Aha.
Unaona mwenzako matalunga kosa mwiko, unasema Mungu wangu. Nasifiwa na watu, lakini mi mwenyewe vyenye niko navyo havinisaidii. Baada ya deliverance yako utajivunia vile vyenye uko navyo.
Yes.
Oh my God.
Yes. Aha. Aha.
Uko licencié, ulifanyaka geographie mpaka ukamaliza. Mejuko na mikoshi hauyatokaka hapo uende hata Bweremana uone geographie.
Eh.
Uko na mateori.
Ya mukae tu.
Haujue Kenya. Mwisho yako ni Gisenyi, shujo kulikuwa na karibia.
Ku frontière.
Ile watu mbona ni lisansi, mbona ni mtu wa maana, lakini vyenye uko navyo havikusaidii. Unazala watoto tu wanakugeukia tena mizigo. Benzenu watoto ya 20 biko nachengea wazazi yao. 25 anaambia mama toka kule ku village Masisi, nilishakuuzia kanyumba hapa. Mpaka mama yako anaanza kuita mama.
Yes.
Anasema mama mzazi Sofia, nilipokuwa na mimba yako nikalota mara tatu utanicha.
Yo.
Hata kulotaka. Mewe na 25 mpaka leo uko mzigo kwa mama.
Na mafuta.
Mpaka anaanza kuuliza sasa wewe uko hata na mtu wa kuchokoza.
Eh. Hawakusemeshake.
Garso mzima mwenye ungikuwa msaada kwa jamaa. Uko na nenepea mwenu na 30.
Eh.
Juu nenepe kushinda baba yako mwenu. Uko na esprit gani?
Attends un peu. Vraiment. Vraiment. 30 ans.
Habari njema ninao ni kwamba baada ya hii mkutano
Yes.
labda ule mtu sijamuona hapa mwenye nataka nimwambie kitu.
Ah. Come on, papa. Avance, daddy.
Nasema baada ya hii mkutano wale ndugu zako waliokudharau watapiga magoti mbele yako na watasema hakika wewe ndiwe una Mungu aliye hai.
Avance. Ah. Oh, yes. Yes. Je reçois au nom de Jésus.
Ukiona unaomba Mungu na upate vita ya jamaa, manake maombi yako hayakuwa ya kweli.
Kweli. Ah.
Watu wa Mungu nisikilizeni, tunahitaji ufungulivu.
Go deeper, papa. Yes, papa.
We need the deliverance from Lord. Kwa maana anaweza kufungua ni Mungu peke yake tu.
Yes. Yes.
Kabla hatujafunguliwa, matunda ya nchi hatutaikula.
Yes. Oh.
Kamba ziko hivi, oro inakia inakamatiwa na wageni.
Ay, ay, ay.
Hata ukiona mshingo yako uko na manjanja na oro iko na kamatiwa inaenda, kwa maana unafungwa tu. Kongo njo iko rich, mais Kongole iko pauvre, kwa sababu watu wanafungwa.
Sana. Répète, papa. Ça, c'est un point.
Promesse ya bakongole iko tu sa vile mafuyo ya imbu mugiza, fiu fiu fiu, lakini haone kitu. Bwana atasaidia nchi hii kutoka kwenye hii madhabahu ya Jehova Nisi.
Amen.
Kuna watu watakula mema ya nchi.
Amen. Amen.
Minjo prophète des nations, unasaidia nation na nini?
Na nini? Inangana fungiwa tu.
Ni kwa sababu hatukujua.
Yes.
Na unapokuwa na ile jamaa ya mbaya, utajikuta tena mkanisa mwenye unazuiana naye ni nyie nyie tu,
Ile ile kamba. Kategori.
mnafanana na mtabomola kanisa kesho. Hapana, hii
Aha. Haiko hii yetu.
ni ile kuliko ikale mwa Mungu jitafute tena unakalia urafiki mkanisa.
Ehe.
Oh, unaona ule fulani mcho mimi namuyua, wewe ungali mgeni anakuwaka hivi.
Ah.
Sasa yenye unajua maisha ya wengine, mbona uyue yako wewe iko inazeeka, inaharibika?
Ah. Eh. Aha.
Tokeni kati yao.
Yes.
Ukipenda ufungulivu, usikutane venye uliacha mjamaa mkanisa.
Hey.
Toka karibu ya watu, baki na Mungu peke yake, pigana naye
Oh yes. Yes.
mpaka asaidie maisha yako.
Aha. Mm.
Unaona mgonjwa mwenye hata ponaka anajuaka jina ya kila dawa,
Aha. Yote.
meye peke aponaka. Njo bale watu washakuwa mkanisa, iko na macho ya kiroho lakini haone shida zake.
Eh. Eh, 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 eh.
Verse zote mkichwa, lakini maisha yake iko pale pale.
Yes.
Ni watu ambao hawatafunguliwaka, anakuwa district bish.
Mm, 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 mm.
Shetani hayuo ile. Ameanza kwa Adamu, mtu wa kwanza, anaenda kwa Abrahamu, baba wa
Yes. Kwa imani.
mpaka via Abrahamu anaingia mbitu yenye hatuwezi sema sema. Ni vitu ya majamaa.
Mm.
Labda mnanisikia.
Kizazi.
Bwana amemwambia Adamu, kwa sababu umesikia sauti ya mke wako, kufa utakufa.
Mhm.
Vile vile Adamu alisikia sauti ya mke wake, Abrahamu naye
Abrahamu naye. Yes. Mm.
ule kule mke wake alimletea tunda na akakula, lakini hapa mke wake Sara hakumletea tunda, akamletea tunda ya migulu.
Mhm. Mm. Mm-mm. Ndiyo ya kutembea.
Kaambia mzee, unaweza angalia kama utachate.
Connexion safi.
Na Abrahamu akanavige na kale kadada
Ndiyo.
na wakaishi naye.
Mm.
Alisikia sauti ya nani?
Ya mke wake
Siku yenye anazala Ismaeli Hagari, Ismaeli anaanza kumala, anapenda alete bukaramusi. Sara akamsaria yako akamwambia hautabakia mwa hii nyumba. Toka.
nje
Ona Sara mwenye anakudanganya yako ingie maerere, we Hagari atakufukuza saa nyoka, lakini yeye
atabaki pale pale.
toka.
Mm.
Abrahamu akakuwa seria, akaingia mu prière. Juu Abrahamu alikuwa mporo, ana maîtriser vyote.
Vraiment.
Akaingia mu prière. Oh Jésus, unasema kama tunaweza fukuzwa mwanamke au hai. Mungu akacheka akamwambia Abraham, sikia sauti ya mke wako.
Mm.
Alitamwambia Samu lingia makope yenu sikukuwaka.
Mhm.
Ilikuwa ni deba yenu na mconclure réunion tena nyi wawili. Sikia sauti.
Aha.
Mungu hatakuwa omega kwenye kukua alfa.
Jamais.
Uko naruka utafungula watu wengine na maisha yako ndio inafungwa zaidi.
Eh.
Mwache luyenge.
Ya kuchukuliana.
Utafute ufungulivu.
Amen.
Unanifuata vizuri?
Ndio.
Wewe uko na misingi inakusumbua. Unaenda tena chukulia mwingine uko na misingi ya kumsumbua. Njoo na misingi yake yote.
Eh. Na yako.
Sio nakuwa nauliza Mungu mkanisa, uko wapi baba? Ah, Mungu anacheka, anasema niko tu, ulijiletea masharti yenye hautaweza.
Unajitiatia.
Roho Mtakatifu atusaidie hii wiki.
Amen.
Kama utakuwa mwaminifu mbele ya Mungu every day kuwa hapa, alete ufungulivu kwako.
Amen.
Nasema hivi, na ufungulivu wenye itaenda kwako itagusa mpaka jamaa yako kule kwenye iko, na wataona utofauti.
Amen. Amen.
Ukiona vita vinainuka, uelewe kwamba ulishaanza gusa mapoint sensible.
Yes.
Balishaona kama huyu anakia moto moto.
Yes.
Utaona mtu mjamaa hakupendake tu.
Pour rien. Bure tu.
Mbona siamfanyaka chochote? Kumbe kiroho kuko cause yenye wewe huyu wake.
Aha.
Na mlozi akisha kushindwa anakuita we mlozi.
Ndio.
Msimuone saa ule tu ni mlozi. Kumbe ni uchawi isha shindikana.
Ndio.
Andiko inasema silaha juu yako haitafanikiwa.
Yes.
Erizi juu yako haitafanikiwa.
Yes.
Mikoshi juu yako haitafanikiwa.
Oh yes.
Nasema ile milonge juu yako haitafanikiwa.
Yes.
Sumu juu yako haitafanikiwa.
Yes.
Kila kibaya juu yetu hakitafanikiwa.
Hakita. Oh yes. Kwa jina la Yesu.
Bwana tusaidie, tuombe.
Yes.
Tupambane. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Wewe unapenda ukwe Yakobo? Unapenda ukwe Abraham?
Mm-mm.
Unapenda ukwe na
Yusufu
quatrième?
generation.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Njoshi.
Amen. Ni sisi.
Lakini juu kwa Joseph haiko black.
Uh-uh.
Kubali kutupwa, kukataliwa, kusingiziwa.
Yes. Uh-huh. Yes.
Lakini zingatia kenye Mungu alisemaka.
Oh yes.
Iko siku ile jamaa itapiga magoti mbele yako.
Amen.
Kama jamaa yako hayaitika Mungu wako, maanake ufungulivu hayafika.
Ah. Ndio.
Saa itafika watapiga magoti juu yako.
Ah. Yes, Papa.
Simama tuombe.
Maneno ya uzima.
Weka mikono mbili juu, mwambie jirani niachie nafasi kidogo. Ukimwona aombe, labda yeye ndio alileta ile laana. Kwa hiyo usifuatane naye. Mahali pote umesikiliza ujumbe huu, ukiwa kwenye good position ya kuomba,